Yanga kuna mastaa wengi sana. Ukimnyofua Khalid Aucho, mimi naamini ile timu haiwezi kuwa the same. Yes, na nishawahi kusema hivi. Khalid Aucho ndo Mr. Yanga. Yanga ni Khalid Aucho. Ndio ubongo wa ile timu nzima. Inapokosa mpira na inapokuwa na mpira. He is everything. Yaani kama kuna timu unataka cha kwanza kuistop Yanga, ni kweli utamfikiria Pacome, utamfikiria Azizi, utamfikiria siji Max, sijui kina Musonda. Stop kwanza Aucho. Stop Aucho, yani kuwa na athari chanya kwenye mchezo. And then wale wengine wanaweza wakaanza kustruggle kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye kwenye pressure yeye inakuwa kama vile ni friji, yani limegandisha, yani tu katulia, au maji kwenye mtungi, yani hata pressure yoyote kila kitu kinaweza kinatokea haraka, afu ikifika kwake kila kitu kinakuwa kinatulia. And then zile pasi anazozipiga ni mara chache sana, sijui nasi atanisaidia, ni mara chache sana kumwona Aucho anapiga long balls, mara chache sana. Mara nyingi pasi zake zinakuwa ni ground pass za chini, anaupiga hivi. Na nafikiri yule ndo pekee ambaye Maxi, Pacome, Azizi, sijui wote wakina Mudathiri, wakina Yao, wakina wote wakisogea juu, wanajua mpira ukishafika kwa Aucho, wanajua now we are in business. Hapa sasa ndo tupo katika sehemu yetu ya kufanya jambo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akapiga pasi ya chini ikafika kwenye miguu ya wale viungo watatu washambuliaji. Kwa hiyo nafikiri Gamondi ameitengeneza ile timu, na hata walivyocheza Jumamosi, cha kwanza ni kupata wale wachezaji viungo wake watatu nyuma ya mstari wa kiungo wa CRB. Cha pili ilikuwa ni mafullbacks lazima wasogee juu. And then cha tatu kukabidhisha ile funguo kwa Mr. Yanga mwenyewe Aucho. Nahitaji hizo pasi zifike kwenye miguu ya wale viungo watatu washambuliaji. Zikifika pasi nyingi iwezekanavyo, ndio hizo takwimu ambazo ametupa Anuari. Yanga watafika golini kwako tu. Lakini stop Aucho, you stop Yanga. Once akishakuwa na athari kwenye mechi, athari chanya kwenye mechi, and then unaweza ukawa na mechi ndefu sana, kwa sababu pasi zake zitafika, utulivu wake utatokea. Hata ukimwangalia Dickson pamoja na Baka, nafikiri tu labda sijui kama Anuari hakuwa na hizo takwimu, lakini kwa jinsi nilivyokuwa naangalia mechi, pasi nyingi, asilimia kubwa ambazo amezipiga Baka, kuna pasi nyingi sana zilikuwa zinafika kwa Aucho, kwa sababu ndio muhimili. Ni kama vile kocha anakuambia mpasie yule, afu yule ndo atatufikisha sisi mbele.
Ndio.
Kwa hiyo yule ndo amebeba ufunguo mkubwa wa Yanga. Na